Hivi ulishawahi kufahamu ya kuwa duniani kulikuwepo adhabu za kikatili kweli kweli na tena za kinyama dhidi ya binadamu walioweza kutenda makosa miaka hiyo? Ukiwa una roho nyepesi na kusihi tu uweze kufumba macho huku ukiendelea kusikiliza makala hii. Hii ni Best TV na kukumbusha mtazamaji uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Twende sote. Adhabu ya kwanza ilifahamika kwa jina la impalement. Hii ni adhabu ambayo mtuhumiwa analazimishwa kuweza kukalia mkuki akiwa uchi wa mnyama, ambapo mkuki huo unapita kuanzia sehemu ambayo aliweza kuikalia na kuweza kutokea mdomoni, au mtu kuweza kuning'inizwa juu na kuweza kutobolewa na ndoano. Adhabu hii inajulikana kwa jina la impalement. Kwa hivyo wanapewa wale watu ambao wametenda makosa ya kwenda kinyume na uongozi. Kwa hivyo wale watu ambao labda walitaka kupindua nchi, basi hupewa adhabu hii. Na adhabu hii ilikuwa ikitolewa na falme ya Babylonian pale nchini Iraki. Kwa hivyo adhabu hii ilikuwa ni maarufu kweli kweli pale nchini Iraki, watu kuweza kukalia mikuki wakiwa uchi wa mnyama au kuweza kutobolewa na ndoano. Na adhabu hiyo ilikuwa ikiwapelekea kifo moja kwa moja, kwa sababu hauwezi ukasurvive. Adhabu namba 2 ilifahamika kwa jina la sawed in half, wakiwa wana maana ya kwamba mtu kuweza kukatwa katikati kwa vipande viwili. Adhabu hii walikuwa wakipewa watu ambao walikuwa wakikabiliwa na kesi za uhaini, kama kwenda kinyume na serikali ama kwenda kinyume na falme, kutaka kupindua nchi ama kuweza kumtukana mfalme. Basi adhabu hii walikuwa wakipewa watu ambapo muhaini huyo anawekwa kwenye sehemu ambayo inafanana mithili ya goli la mpira, alafu mtu huyo ananing'inizwa huku amefungwa kamba akiwa uchi wa mnyama, kichwa chini, miguu juu, huku miguu yake ikiwa imetanuliwa, ambapo watu wa hukumu watakwenda na msumeno na kuanza kuingiza katikati ya mapaja ya mtuhumiwa huyo na kuweza kumgawanyisha kwa vipande viwili kama ambavyo unavyoweza kushuhudia hapo kwenye hiyo picha. Ndivyo mtu anavyogawanywa kwa vipande viwili. Na adhabu hii ilikuwa ikitolewa kipindi cha nyuma BC, before Christ, kabla ya kuweza kuja Bwana Yesu, ambapo adhabu hizo zilikuwa zikitolewa kabla hajaja Bwana Yesu na zilikuwa zikitolewa na Roman Empire, nchi kama England, Egypt, Morocco, Hispania, Iraki na sehemu mbalimbali ambazo zinashabihiana, walikuwa wakiweza kutoa adhabu hii ya kumgawanya mtu katikati. Hakika ilikuwa ni adhabu ya kutisha, ukiweza kufanyiwa basi moja kwa moja huwezi ukasurvive, lazima upoteze maisha. Na adhabu ya mwisho ambayo tunafunga nayo ukurasa inafahamika kama death by boiling, yani kifo cha kuchemshwa kwa kuchomwa katika maji ya moto ama mafuta ya moto. Kifo hiki watuhumiwa wake ni wale wale watu ambao wanakwenda kinyume na uongozi wa aini, labda mtu kamtukana mfalme, lakini pia kaleta uchonganishi baina ya koo mbili za kifalme, basi mtu huyo anaweza kukamatwa, alafu wanachemsha maji ya moto au wanachemsha mafuta ya moto, na mtu huyo atadumbukizwa katika mafuta hayo au atadumbukizwa katika maji hayo mzima mzima. Kwa hivyo mtu huyo atachemshwa hapo, na baada ya dakika 5 tayari mtu huyo anakuwa tayari ameshakwisha kupoteza maisha. Na hii adhabu ilikuwa ikitolewa pale nchini Uingereza. Kwa hivyo kipindi hiko cha nyuma BC, before Christ, kulikuwa kuna adhabu nyingi kweli kweli, lakini hizo ni baadhi ya adhabu ambazo watu wengi ziliweza kuwashangaza baada ya kuweza kuzigundua. Imekuweje? Kumbe kulikuwepo kuna adhabu nzito nzito kweli kweli miaka ya nyuma, na watu waliweza kuuawa kweli kweli. Hii ni Best TV ambayo imekuletea adhabu hizi tatu kubwa ambazo ziliwahi kutokea miaka ya nyuma BC, kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, nikukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe, kulike na kucomment.